Kwa mchezo wa leo, wapi palikuwa pagumu hasa kuikabili Young Africans? Tukianza kwa kipindi cha kwanza kuruhusu magoli matatu, ambayo goli la kwanza mmeruhusu mkarudi mchezoni, lakini dakika 5 kabla mapumziko mnaruhusu goli mbili za haraka sana. Je, kuna changamoto ambayo ilitokea kwa upande wa mabeki wenu?
Nafikiri jambo jema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kwa upande wetu hatukutegemea matokeo ambayo tumeyapata, lakini ukiangalia kwa jinsi mechi ilivyokuwa, vijana wangu kipindi cha kwanza, vijana wangu wanaona kulikuwa na pressure ambayo walipata, hali ya kutokujiamini, na mwisho wa siku tumepoteza pasi ambazo zilikuwa hazina sababu kwa upande wetu, na mwisho wa siku kama nilivyosema hapo awali kwamba ukutana na timu yenye wachezaji wenye umakini, wachezaji wenye uwezo kama Yanga, lazima kosa moja linakuwa ni goli. Kwa hiyo tulirudi kipindi cha pili kurekebisha yaliyotokezea kwenye kipindi cha kwanza, la kidogo hali ikawa iko nzuri, lakini mwisho wa siku tena dakika za mwisho tukawa tumeruhusu tena goli la binafsi la makosa binafsi ya mchezaji na tukawa tumehukumiwa tena goli la 4.
Kocha, lakini huu unakuwa ni mchezo wa sita sasa. Katika michezo yote sita mnapata ushindi mmoja, vipigo pamoja na sare. Changamoto hasa kwa Tanzania Prisons msimu huu iko wapi?
Kikubwa naona changamoto kubwa kwenye timu yetu ya Prison, maana yake ni tumekuwa na lundo la wachezaji majeruhi. Kama unavyojua timu hii imekuwa na combination fulani ambayo ukiwakuta kama wakina Samson Mbangula, wakina Jeremia Juma, wakina Jumanne Fadhili, wakina Salum Kimenya, wakina Musa Haji, wakina Ngalema. Kwa hiyo nikianza kutaja tuna lundo la wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Sasa tumeanza kuingiza vijana wengine ambao wanaingia na kutoka, kwa hiyo inachukua muda, sio swala la siku moja la siku mbili, lakini hali ilivyokuwa hapo ni hivyo. Lakini mimi nafikiri inabidi turudi tena kwenye, kwa sababu dirisha dogo limefunguliwa, basi tuone tunapata wachezaji gani ambao wanaweza kuisaidia timu iende mbele zaidi hapa.
Kocha, ni kwenye eneo gani ambalo unakili mlizidiwa zaidi kiasi cha kwenda kuruhusu bao 4 leo hii dhidi ya Yanga?
Bado tuna shida kwenye maeneo yote ambayo tunaona kabisa kwenye swala la ulinzi, maana yake tumeruhusu magoli 4, bado tuna shida kwenye ulinzi. Lakini kwenye swala la ushambuliaji bado nalo tuna shida kwa sababu hatujapata hata goli kwenye mchezo wa leo na hata michezo mingine mingi ambayo imepita. Kwa kwenye maeneo hayo lazima tuboreshe, na hata eneo la katikati kuona kwamba timu yetu inakaa vizuri katika michezo inayokuja.
Kocha, umekiri wazi kwamba unawakosa nyota wengi sana katika kikosi chako. Dirisha dogo lipo wazi kwa sasa hivi. Pengine hawa wachezaji huenda wakachukua miezi ama mwezi mpaka kupona kwao na kurejea tena. Kuna ongezeko la wachezaji wowote katika dirisha hili?
Mimi nafikiri kwenye ongezeko la wachezaji kwenye dirisha dogo lazima liwepo. Lazima liwepo kutokana na wachezaji wengine unakuta kaumia ana injury kubwa, kuna mtu mwingine ana injury kubwa, yani maana yake msimu huu hawezi hata kucheza zaidi. Kwa hiyo lazima tuangalie tena kwenye dirisha dogo kuona kwamba tunatafuta wachezaji gani ambao wanaweza kuifanya timu iende mbele.